Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku za hivi karibuni kumeibuka na taarifa kuhusiana na kocha Juma Mgunda pamoja na Robertinho kutokuelewana katika benchi la ufundi, lakini pia katika viwanja vya mazoezi, ambapo tumeona kocha Robertinho imedaiwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawahitaji kupokea maoni kutoka kwa Juma Mgunda kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba yeye amekuja pale kwa ajili ya kufanya kazi maalum ya kuweza kuifanya Simba iweze kufikia malengo yake yanayohitaji, na akadai kwamba kama wangekuwa wanahitaji kocha huyo aweze kuendelea basi wasingeweza kumtafuta kocha Robertinho kutoka katika klabu ya Vipers. Sasa leo hii Mo Dewji ameweza kumaliza utata huo kwa kuweza kuwakutanisha wawili hao na kuweza kuwafanya waweze kusameana na kuombana msamaha na waweze kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba iweze kusonga mbele, kutokana na kwamba kutokuwepo na maelewano baina ya makocha hao wawili kutapelekea timu hiyo kuanguka, kutokana na kwamba kutokuwa na msimamo, lakini pia mshikamano ndani ya klabu hiyo kwa wachezaji, lakini pia kwa uongozi mzima ambao unaoiendesha klabu ya Simba. Sasa leo hii kocha Robertinho ameweza kumwomba msamaha Juma Mgunda kupitia meza ambapo walikuwa wamekutana, ambapo Mo Dewji aliweza kuwakutanisha wawili hao na kutaka waweze kupeana mikono, lakini pia kupeana samahani au kuombana msamaha, na Juma Mgunda aliweza kufanya hivyo na kusema kwamba anaomba asamehewe kwa makosa yote ambayo ameweza kumfanyia Robertinho, lakini pia Robertinho pia naye akaweza kuomba msamaha na kudai kwamba yuko tayari kufanya kazi na Juma Mgunda kwa pamoja ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba kupata matokeo yaliyo bora, ambapo tunafahamu siku hii ya leo klabu ya Simba inakwenda kukutana na Azam, ambapo Azam mechi ya mwisho waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 katika dimba la Mkapa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Mo Dewji ameamua kukifanya, kuwakutanisha makocha hawa wawili, kocha mkuu Robertinho pamoja na kocha msaidizi Juma Mgunda, waweze kuwa na maelewano mazuri kuweza kuisaidia Simba Sport Club kupata matokeo yaliyo bora katika mechi zilizobakia? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.